Yes, ni siku nyingine tena iliyotulia na tumepata wasaa wa kumtafuta mzee Kipepeo almaarufu mzee wa baraza la Young Africans. Atakuja kuzungumzia machache kati ya mengi ambayo yanaendelea katika klabu ya Young Africans hivi sasa, na tunafahamu kuwa Young Africans wanakwenda kucheza mchezo muhimu dhidi ya TP Englebert Mazembe Kunguru wa Lubumbashi, mchezo wa kuwania kujiweka katika nafasi nzuri katika hatua ya makundi. Kwanza mzee, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Na umeionaje Yanga yako hivi sasa? Tunashuhudia mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate imeweza kushinda mabao 5-0. Hili inakupa jeuri kuelekea katika mchezo unaokuja au imetoa akisi katika mchezo unaofuatia?
Niliahidi, nilisema siku ambayo tuliokuwa umenihoji hapa hapa, nikakuahidi nikakwambia kwamba huo mchezo usituambie tu, usiwe na hofu. Mpaka wanachama, wapenzi na mashabiki kwa ujumla wao niliwaambia ya kwamba kaeni mkao wa kula, tena nendeni mkanunue kitoga mule, bora angenyamaza. Kitendo cha kusema hayo aliyoyasema ni kujichongea na kuiponza ile timu, na kweli tulimuua nyani bila ya kumtizama usoni, na hili nililizungumza kwa hasira tulizokuwa nazo. Tumetimiza ahadi, tumemuumiza sisi, tumekaa kimya. Sasa tunangojea mwingine nani akatize mbele yetu ashughulike na sisi. Tuna mpango ule wa kugusa, achia, twende kwao.
Achia twende kwao. Okay, mchezo unaofuata dhidi ya TP Englebert Mazembe Kunguru wa Lubumbashi, na wao wanatafuta kuwania kujiweka katika nafasi nzuri katika msimamo wa kundi. Hii unaizungumziaje na itakuwa ni mechi namna gani? Na inavyoelezwa kuwa TP Mazembe tayari majembe yao matano yamekwisha rejea katika kikosi. Kinachosubiriwa ni dirisha la CAF ambalo linafunguliwa majira ya saa 6 usiku hii leo. Tayari moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu ya TP Englebert Mazembe. Unadhani kuwa haitaongeza chachu na mabadiliko katika mchezo huu ikiwa ni mchezo muhimu kwa Young Africans?
Mpira ni dakika 90, lakini kuongezeka kwa wale ambao watakaowaongeza sio sababu ya kufungwa. Sisi Yanga Afrika tumejipanga kwa vita. Kwa maana hiyo hatuogopi kuingia kwenye pango kwa kujificha, na akitokea adui yetu kummaliza. Mazembe kwetu sisi hatuambii kitu, na hili ninalolizungumza utakuja kuliona Benjamin Mkapa siku ya tarehe 4. Hiyo na kuondolea hofu na kuondolea wasiwasi, kwa sababu tunao uwezo, nia tunayo, na sababu ya kuwapiga Mazembe tunayo, na tutawapiga.
Kitu gani kinakupa jeuri sasa?
Uwezo tuliokuwa nao mkubwa.
Uwezo mliokuwa nao.
Naam,
Sema mliokutana nao ni wabovu, yani wamechuja kana kwamba kisikupe jeuri kuelekea katika mchezo wa kimataifa.
hawa Mazembe kwetu sio mara ya kwanza, tunawajua, tunawaheshimu kimchezo, lakini kiuwezo hawatuwezi. Kwa hiyo najiamini, na ndio maana na sababu nasema kwamba naingia uwanjani kwa zote, siendi kidogo kidogo, nakwenda kwa zote, namtafunia meno, tavuja jasho katika kutafuta ushindi, na uhakika nitaupata kwa uwezo wa Mungu.
Kwa uwezo wa Mungu inshallah. Baadhi ya viongozi wa TP Mazembe na baadhi ya maspai wa TP Mazembe walikuwepo katika mchezo dhidi ya Fountain Gate kwa ajili ya kuhakikisha kuitazama Young Africans inacheza katika falsafa hipi. Hii unadhani kuwa haitaleta changamoto kuelekea katika mchezo ujao, kana kwamba wapinzani wamewasoma ni namna gani mnacheza na mchezaji gani hatari waweze kumshikilia ili kuhakikisha kuwa wanaweza kuzuia madhara ambayo wataleta langoni kwao Young Africans?
Mpira una mipango mingi, usitegemee kwamba kama tulikuwa tumecheza 4-4-2 utakapokuja wewe tukacheza na hiyo 4-4-2. Tunaweza tukajipanga 4-4-2, lakini tukaja tukamalizia 4-3-3. Haya yote yanawezekana katika mpira. Kwa hiyo ili lisikupe matatizo, sisi tumejipanga, tumejiandaa na tunaendelea kujiandaa. Hakuna tatizo, na kuhakikishia kwamba Mazembe ataondoka mikono kichwani, machozi yanamtoka machoni. Huo ni ukweli. Wewe wala usiwe na wasiwasi. Kuangalia ndo nini? Kuangalia hata na sisi hivi, nikuulize kitu, Brazil tunawaangalia siku zote hivi, katika kuwaangalia na kuwaona Brazil, leo uje kumchukua Brazil umlete hapa, ucheze naye wewe, utategemea kumfunga eti kwa sababu ulimwangalia?
Mpira unadunda.
Mpira unadunda
Mpira una matokeo ya ajabu.
na mpira una matokeo ya ajabu ndani ya dakika 90, isipokuwa mikakati ya kimchezo, utaratibu wa mchezo, tumejipanga, tunajiamini, tutaingia na confidence.
Kwa tushikilie kwamba Young Africans atachomoka na ushindi kwa 100%, aidha lolote linaweza likatokea katika mchezo ule, ikiwa TP Mazembe nao wanauhitaji mchezo kwa asilimia zote.
Mpira ni game of chance, mwenye kupata nafasi ndio atakayetumia, lakini katika hiyo game pia vile vile ujue kuna game plan, na ndio maana na sababu nikakwambia ya wale hata kama watakuwa wanaangalia plani yetu sisi tuliocheza na wale Singida Fountain Gate, wasijiamini kwamba eti watapata ushindi kwa sababu tuliwaona namna gani wanavyocheza. Tutawapiga na tutawaumiza, na tunajiamini kwa sababu tunazo plani. Sisi hatuna plani moja, tunazo plani nyingi, na katika hizo tutachagua ipi tuitumie ambayo itatusaidia kumpiga TP Mazembe. Mazembe kwetu sisi mtoto mdogo tu, alitupiga kule tulipokwenda kwao, kajitahidi kwa kuwa ni nyumbani na mcheza kwao hutunzwa, lakini tulimwangalia hatua za mwisho tukaona huyu atatufedhesha, basi afadhali tutoe drone, tukamrudishia, akasaidia, tukamrudishia kidude chake, sisi tukarudi hapa, tunamgoja.
Mungu akasaidia. Clip hiyo wanasema hawakubali.
Hata na sisi tunasema hatukubali.
Kwa kifupi utakuwa mchezo mgumu.
Na sio sababu na wala sio mwisho wa hata tulivyokwenda kule Mazembe vile vile walikuwa hakuna aliyekubali, wote tulikuwa kila mmoja kaingia uwanjani akiwa anatafuta ushindi.
Akiwa anatafuta ushindi.
Maana yake hakuna aliyekubali. Sasa kama wao itakuwa hawakukubali, pia na sisi tunasema hatukubali.
Wewe ni miongoni mwa wazee wa baraza la ushauri la Young Africans pamoja na kamati kwa ujumla. Sasa unauambia nini uongozi wa Young Africans kuelekea katika mchezo huo? Timu iingie na moment ya namna gani? Aidha ni hatua zipi zinapaswa kuchukuliwa ili kuhakikisha kuwa hawapotezi mchezo?
Ni saikolojia. Wawezeshwe wachezaji, waambiwe timu tunayo mzuri, wachezaji tunao wazuri. Katikati ulitupitia upepo tu mbaya, lakini huwezi kumtupa mwanao kwa ugonjwa wa upele. Yalisemwa maneno mengi, wachezaji tuliokuwa nao wazee tuliambiwa maneno mengi.
Okay, mzee wangu, tunaendelea hapa. Young Africans ana pointi 1, ndiye anaburuza kundi, yani anaburuza mkia. TP Mazembe pointi 2, MC Alger pointi 4 na Al Hilal Omdurman ana pointi 6. Kundi unaliona vipi kwa wewe na je, tunatoboa?
Kundi la kawaida sana, la kawaida, wanavocheza ndivyo tunavocheza, isipokuwa kule kushinda game of chance. Kila yule ambaye atakayeipata nafasi ndio atakayeitumia, na kiufundi hata na sisi pia mafundi, na wapinzani wetu wanajua ya kwamba Yanga ni mafundi.
Nazungumzia kamati sasa.
Nazungumzia kamati pamoja na wachezaji. Yanga imetimia kila idara. Moja, uongozi tunao mzuri wa Yanga, GSM mfadhili mzuri wa Yanga, Hersi Said ni kiongozi mzuri, rais wa Yanga. Baraza la wazee limekaa vizuri Yanga. Kwa hiyo idara zote zimekamilika na kila mmoja yupo katika section yake na anajua hapo alipo afanye nini kwa lengo gani na wakati gani, na haya yote yanakwenda kwa pamoja, na sababu, lengo, makusudio ni ushindi, si vinginevyo.
Unatabiri yapi sasa kuelekea katika mchezo?
Utabiri wangu Mazembe tunawapiga
Goli ngapi?
bila ya kujali. Mimi nataka nimpige hata kama goli moja, kikubwa ni pointi 3 ndio tunazozihitaji.
Pointi 3. Nafasi ipo
Tatizo hakuna, nafasi ipo na uwezo huo upo, hakuna taabu.
na uwezo upo pia. Yaani ni kama limechanganywa.
Yani sasa hivi kigai kimepata moto, gusa Achia twende kwao.
Twende kwao. Naona watu wamepata adhabu ya 5-5 hapa, 4-4-5 sasa.
Utasema wewe sasa, mimi sina la kusema. Na siku uliokuja nilikwambia, siku tuliokutana kwamba wale wametutia hasira tutawaadhibu, na tumewaadhibu kweli. Sasa hata hawa TP Mazembe
Zile zilikuwa ni salamu nini kuelekea kwa Mazembe?
ndo maana yake.